Yes, good morning, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Happy Easter, happy Easter. Uko namna gani na unanipokea ukiwa upande gani? Nashukuru Bwana kwa sababu yako na nasema asante kwa sababu ya kuungana pamoja nami. Mungu akubariki, akutendee mema. Poleni sana tumeweza kuchelewa kiasi, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ametuwezesha kuwa hapa asubuhi ya leo. Sio kawaida. Ekima Paul, Bwana Yesu asifiwe. Magi Franco, karibu sana my sister. Sio kawaida kukutana siku kama ya leo, lakini imegharimu mkono wa Bwana na najua ya kwamba ni siku ambayo Mungu ameifanya. Sio hata kwa sababu yangu pekee, ameifanya kwa sababu yetu sisi wote ambao tuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Na ni matumaini yangu tunaenda kubarikiwa na neno la Bwana ambalo naenda kukuletea kwa dakika ambazo sio nyingi vile, maana najua ya kwamba wakati pia umesonga na ningetaka pia nikawe na wakati wa kuungana na wengine pale kanisani kwa first service. Wacha niweke hiyo hapo ndio tusikatikiwe na charge. Bwana Yesu na asifiwe. So ukifika tu unasema mahali unanipokea ukiwa najua ya kwamba tunabarikiwa na Mungu anaenda kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema hivi, wewe ambaye unanipokea pale, leo ni siku ambayo tunakumbuka maana si ati Yesu ameweza. Oh, uko upande wa Kinoo unasema niko loud and clear, I thank God. Si ati kwa sababu Yesu alisulubishwa siku ya Friday. Hapana. Tunafanya kukumbuka mambo ilifanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na kwa hivyo ningetaka ukaweze kuwa na nafasi ya kuambia Mungu yale mambo ambayo yamekufa katika maisha yako, Mungu akaweze kuyafufua katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo ni vizuri kuwa kila wakati tunajikumbusha na kuwa kila wakati tunasema kuna kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yetu. Tunaambia Mungu, tembea pamoja nami, nisaidie Bwana. Na kwa hivyo, kwa sababu najua wakati nao umeweza kusonga sana, tutaingia moja kwa moja katika neno ili tukaweze kuokoa wakati, na bila shaka najua tunaenda kubarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tuingie katika maombi asubuhi kama ya leo, na nitakuwa nakuletea neno hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante na kushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Miaka mingi iliyopita uliweza kushinda kifo na ukaweza kufufuka na ukatoka na funguo za uhai kutoka kuzimuni. Tunasema ni asante kwa ajili ya gharama ambayo ulitulipia, kwa ajili ya uhai ambao tuko guaranteed ya kwamba tutaishi milele na milele. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Twaalika uwepo wako Bwana, ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaanze pamoja nasi na ukamalizie pamoja nasi.
katika jina la Yesu Kristo. Tunakatana na kila roho ambayo haijatoka kwako Bwana, na tunatangaza nguvu na uwezo wako zikaweze kutawala kuanzia dakika hii, hata katika anga hii Bwana, hata katika hii online platform Bwana, tunatangaza nguvu na uwezo wako zikaweze kufanya kazi, zikaweze Bwana kujidhihirisha. Wewe Mungu uliye mwema, wacha neno lako likatufunze, likatukanye, likatubariki pia likatuinue katika jina la Yesu Kristo. Wasema ni asante, maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, si useme amen and amen and amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui wangapi wanasema amen pale katika comment section. Nilikuwa nangojea uweze kusema amen, na najua ya kwamba unaenda kubarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuingia katika neno moja kwa moja kwa sababu ya wakati nao umesonga sana. Na neno la asubuhi ya leo ama siku ya leo nimelipea kichwa ambacho kinasema focus on your purpose. Focus on your purpose. Ama ukwame pale katika malengo yako. Na ningetaka kuanzia kwa kusema hivi. Wakati Mungu aliweza kutuleta hapa duniani na akakuumba na pia akaniumba, kuna yale Mungu aliweza kuyakusudia yakaweze kufanyika katika maisha yetu, yakaweze kuwa pale katika jina la Yesu Kristo. Na unapata kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanafanyika, maana tunaishi katika dunia ambayo imejaa dunia ambayo imejaa mambo mengi. We live in a very most distracted times. There are so many things that are distracting us. Zinatuondoa katika malengo ya Bwana ama katika mpango wa Bwana. Inaweza kuwa pengine ni the demands of the family. Hata kama watu wanasema mtoto akikuja anakuja na sahani yake. Wacha nikuambie my brother na my sister ambayo unanisikiza pale, hiyo sahani lazima mtaitafuta, na hata kile mtaweka kwa hiyo sahani lazima mtakitafuta. And so kwa sababu ya mambo mengi unapata kule kazini kuna pressure, Unapata kuna kelele za hapa na kule, mambo hayaendi vizuri hata katika economy. Na kwa hivyo our attention is pulled in a thousand different directions every single day. Na kwa hivyo tunajipata tumeweza kuondokea yale ambayo Mungu alikusudia, ama kile Mungu alisema ya kwamba angetaka tukaweze kukifanya. Praise the name of the Lord. So we find ourselves, we are very busy, but we are not fruitful. We are active, but we are not advancing. Maana mambo mengi ambayo tunafanya yako nje ya mpango wa Mungu, na unajua ni vizuri kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yako. And so the great tragedy of a distracted life is not that you do bad things. It is that you spend much of your time or much of your energy on good things and you miss the best thing. Praise the name of the Lord. Si ati kwa sababu hauko katika mpango wa Mungu unafanya mambo mabaya. Lakini kuna mambo mazuri unafanya ambayo yanazuilia ukaweze kufika katika mpango kamili wa Mungu. Praise the name of the Lord. And so you can waste your life on good activities that were never your assignment. And so it is good to tell God. It is good to allow God aweze kukusaidia Ukaweze kuelewa mpango wake katika maisha yako, ili usijipate umepoteza muda wako mwingi kwa kufanya mambo ambayo pengine hayakufaa ukaweze kuyafanya. Praise the name of the Lord. And so today I want to talk about the power of focus. Nguvu ambayo ni ya kukwama katika malengo yako. The enemy does not necessarily need to make you bad. He just needs to make you busy. He doesn't need to destroy you. He just needs to distract you from your purpose. But God has called you to something. And that something is different maybe from what you are doing this morning. He has called you to live with a laser focus on the purpose that he has given you. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa kuna mpango wa Mungu. There is a plan of God for your life. Despite the things you do, hata ile mambo ambayo unafanya, kuna kile Mungu alikusudia ukaweza kukifanya. Na ningetaka kurejelea kidogo kwa yale ambayo tunakumbuka asubuhi ya leo. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, lazima mwana kondoo angeweza kutwaliwa, aweze kusulubishwa msalabani ili tukaweza kupata wokovu. Na ndio unaona hata wakati tunatizama na tunasoma katika maandiko, tunapata ya kwamba hata wakati Yesu alikutana na Judas akiwa tu anajua amekuja kumpeana, alimwambia wewe fanya kazi yako. Maana katika maandiko ilikuwa imetabiriwa lazima Yesu angeweza kusalitiwa. Praise the name of the Lord. And so my point number one says this morning, what is the danger of drifting? Ama danger ya kuondokea mpango wa Mungu ni gani? Eh? Mabaya ya kuondokea mpango wa Mungu ni gani? Praise the name of the Lord. And when we look at the writer of the book of Hebrews, he gives us a powerful warning about the Christian life in the book of Hebrews chapter 2 and verse 1. I'm reading from the NIV version. The Bible says we must pay the most careful attention, therefore, to what we have heard, so that we don't drift away. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to notice the word drift. Drifting is what happens when you aren't paying attention. You don't have to decide to drift. Uh-uh. You just take your eyes off the shore for a moment and suddenly you are miles away. Drifting is the danger of the distracted life. Yaani tu ni kuangalia kando tu kidogo, unajipata umepotea mbali, umeondokea mpango wa Mungu. And many Christians this day, they don't wake up one morning and say, I think I will walk away from God today. Hapana. No, they just get distracted by some stuff. They get distracted by the pressures of this life. They stop reading the Bible. They stop praying. They stop gathering with the believers. And slowly, they find themselves they have drifted away. And that's why we are talking about focusing on our purpose. And if you want to fulfill your purpose, my brother, my sister, this morning, you must recognize that the drift is your enemy. You cannot cut into destiny. You have to intentionally steer the ship. Lazima uchukue ushukani, uweze kuenenda na njia ambayo inafaa, uweze kutembea katika mpango wa Mungu, uweze kutembea katika malengo ya Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. And my point number two talks about the apostolic obsession. And here we find Apostle Paul Is the one of the greatest example of a focused life. Before his conversion, he was focused on destroying the church. After his conversion, he was focused on building it, but he was never unfocused. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko pale upande wa TikTok, tap that screen. Wacha kunichungulia tu na unaenda. In the book of Philippians chapter number 3, verse 13 and verse 14, the Bible says from the NIV version, "Brothers and sisters, I do not consider myself to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on towards the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus." Huyu ni Paulo anaongea na anaambia kanisa la Wafilipi ya kwamba sijihesabu kwamba nimeafikia, lakini kitu ambacho ninafanya ni kusahau niliyoyaacha nyuma na kuangalia kule mbele. Being focused. Remember, we are talking about being focused on your purpose. Anaangalia kule mbele. Wakristo wengi, as I am speaking this morning, they have lost the focus. They have started drifting away. Unapata mtu alikuwa mwombezi, ameachana na maombi, alikuwa anaenda ushirika, haendi ushirika, alikuwa anaingia katika ibada siku kama ya leo. Haha. Lakini anaona hapana. Sasa kuna tumambo twingine tunaanza kumweka kando, and that is the trick of the enemy. Eh? Na tumesema si lazima ukuwa unafanya kitu kibaya ati kumaanisha you have drifted away. No. Imagine unaweza kuwa wakati ule hata maybe Mungu wako amekubariki na TV nzuri ama hata TV, ama hakuwa amekubariki na TV. Unajua siku hizi kuna maendeleo, kuna mpaka hizi tunaita smart TV. Unasema hapana, nilikuwa napenda mtume fulani, na sasa nitamsearch hapa nitamuona. Kwa hivyo unakataa kuingia katika ibada ati unafuatilia pale katika screen. My brother, my sister, that is drifting away. You are not focused. You have lost your focus. And you need to tell God, help me to focus on my purpose. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo mwenyewe anasema ya kwamba mimi sijihesabu kuwa nimefika. And I love this phrase. Wa ng'ondu ciake. I love this phrase. Paul anasema one thing I do. Paul had a holy simplification. He wasn't trying to do 100 things. One thing I do. He was consumed by one thing, knowing Christ and making him known. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikaa pale Githae Mokolino, alikaa pale akiwa focused. Hakutaka kurudi nyuma, hakutaka kuangalia nyuma, alitaka kuangalia kule mbele, maana hakutaka kuondokea mpango wa Mungu. Wengi wetu tumeondokea mpango wa Mungu, tumebebwa pengine. Mungu amekubariki na gari nzuri. Mbeleni ulikuwa tu unatembea unaenda kanisani, lakini sasa umepata gari, unasema ni ya kwenda road trip, ni ya kwenda picnic, ni ya kwenda kutembelea mahoteli mazuri mazuri. Hey, my God, I don't know who needs to hear this. And I want you to notice two actions in this verse that we have just read in the book of Philippians chapter 3, verse 13 and 14. The Bible says, forgetting what is behind. Hii ndio Paulo alikuwa anafanya, anasahau ambayo amewacha kule nyuma. You cannot focus on your purpose, my brother. You cannot focus on your purpose, my sister, if you are constantly looking in the review mirror. Past failures will paralyze you. Past successes will make you prideful. Let it go. Wacha kuangalia huko ulitoka. Wacha kuangalia huko ambapo Mungu alikutoa. Alikuwa na mpango mzuri, na hata leo ako na mpango mzuri kule mbele wa kutengeneza maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. And number two, Paul says, straining toward what is ahead. Kwa hivyo haya mambo mawili ni mambo ambayo inafaa itupeleke kuafikia mpango wa Mungu, kuona mpango wa Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. And the Greek word for straining gives the picture of a runner leaning so far forward that they look like they are about to fall. It is intense effort. It is a holy urgency. And so Paul was not casual about his calling. He was obsessed by his calling. And he was obsessed in the best way. Ama alikuwa amekwama pale kwa njia ambayo inayofaa. And so we are supposed to be focused on our purpose. We are supposed to tell God, help me. I want to be focused on what you have called me into. Sitaki kwenda huku na sitaki kwenda kule, maana ninaelewa ya kwamba wewe ni Mungu na uko na mpango mzuri. Na maana naona hili funzo ni refu, tutalimalizia siku ya Tuesday. Wacha nikupatie pointi ya tatu, maana niko na pointi zingine tatu zitabaki, na kwa sababu ya wakati nitasema hii ya tatu, alafu Tuesday saa 2:15 jioni mpaka saa 3 utanifuata katika hii platform, unaniona, tutamalizia hilo neno hapo. So kuna my point number 3 says the weight of distraction, ama uzito wa kuondolewa katika malengo yako. The author of Hebrews echoes Paul's sentiment with a call to spiritual minimalism. In Hebrews chapter number 12 verse 1 and 2 inakuanga ni kama common verse, na maandiko inasema ya kwamba therefore since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out of us, fixing, and I want you to underline this right, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to notice this particular part here, that you throw off everything that hinders. Ondoa kila kitu ambacho kinaleta makwazo. The word hinders refers to weight. It is not necessarily sin. It is just stuff that slows you down. It is good things that aren't good things. It is a hobbies. It is habits. Relationships that are wrong, but they are weighing you down in the race. You need to be focused. You need to focus on your purpose, my brother. So the writer also mentioned something else. The sin that so easily entangles. Sin isn't just a weight. It is a trap. It wraps around your legs and trips you up. And so to focus on your purpose, you have to do the two things according to the text that we have just read this morning. And what are those two things that you need to do as I am concluding? You need to drop the weight. You need to cut out the time wasters. Reduce the noise. Say no to good things. You can say yes to the best things. If you want to be focused on your purpose, number two, you have to deal with the sin. Amen. You have to confess it. You have to repent of it. And you have to run off of it. Bwana Yesu asifiwe. And then you fix your eyes on Jesus, not on your circumstances. Hallelujah. Not on other people's opinions. Not even on your own ability, but on Jesus. You focus your eyes, you fix your eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Na hiyo ndio itafanya ukae katika malengo ya Bwana. That is what will make you remain focused on your purpose. Maana mambo ni mengi ambayo itakuondoa, ambayo itafanya ukaweza kuondokea mpango wa Mungu. Lakini ninashukuru Bwana asubuhi ya leo, maana ninaelewa ya kwamba kuna Mungu anakupenda. Kuna Mungu anakupenda. Na kwa hivyo next Tuesday we are going to conclude this sermon because I have 3 more points to conclude it. Na kwa sababu ya wakati tutaweza kuachia pale, maana pia ibada ya kwanza inanigoja pale kanisani, ili nikaweze pia kuwa na wakati mzuri wa kujitayarisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kukuombea, na najua ya kwamba kabla tuweze kuomba, kuna mambo ambayo pengine tumeyataja pale, mengine pengine hatujayataja, ambayo imekuondoa katika mapenzi ya Mungu na malengo ya Mungu. Ni wakati wako wa kuambia Bwana, ninahitaji tu unisaidie. Naomba tu Bwana unisaidie kukaa katika malengo, kukaa katika mpango wako, maana naelewa ya kwamba wakati nitakapokaa katika mpango wako, bila shaka maisha yangu yataendelea vizuri. Mwambie Mungu, nisaidie tu, nisaidie tu Bwana, maana najua unanipenda, najua tu unanijali na uko na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yangu. Amen. Na ukifanya hivyo, bila shaka utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wacha niweze kukuombea. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninasema ni asante, ninakuinua, ninakushukuru kwa ajili ya wakati kama wa leo na asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya hili neno ambalo umetuletea kwa wakati wake Bwana, ya kwamba tukaweze kuwa focused on the purpose the Lord you have called us into. Many are the times we have drifted away from the purpose, oh God. And Lord, this morning how we pray, ya kwamba unaenda kuturegesha katika mpango na malengo yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakupenda, Bwana tunakutumainia, Bwana tunakugojea, Bwana tunasema ya kwamba kama sio wewe hatuwezi tukatoboa, kama sio wewe Bwana hatuwezi peke yetu. Tunaomba Bwana utusaidie katika malengo na katika kufanya maamuzi. Tunaomba Bwana ukatembee pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukawe wa upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Hata katika udhaifu wetu Bwana tutie nguvu, tushike mkono Bwana, tusaidie ewe Mungu wetu, maana tunakupenda na tunatamani kufanya mapenzi yako. Tunaomba Bwana ukatusaidie kukwama katika malengo yako, maana tunaelewa ni mpango wa shetani tukaweza kuondokea mpango wako katika maisha yetu Bwana. Lakini asubuhi ya leo tunaamini hili neno na tunaomba Bwana ukatusaidie. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Pia asubuhi ya leo Bwana tunakuletea kila hitaji, kila ombi Bwana, kila kilio ndani ya mioyo yetu Bwana. Wewe unayeingia vilindini vya mioyo ya watu wako Bwana, kutana na kila hitaji, kutana na kila ombi, kutana na kila kilio mwana wa Adamu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe uliye mwema, tusaidie Bwana, peke yetu hatuwezi. Tunakuhitaji Bwana, tuongoze katika kila jambo, tusaidie Bwana katika kila jambo. Wewe uliye mwema Bwana, twaomba nguvu na uwezo wako zikaweze kusimama pamoja nasi, zikaweze kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, hata kwa siku ya leo Bwana, tunapozidi na kukumbuka ulipoweza kushinda kifo Bwana, yale mambo yamekufa katika maisha yetu Bwana, wacha ukayafufue katika ndoa zetu, mambo ambayo yamekufa wacha Bwana ukayafufue katika maeneo yetu ya kazi Bwana, mambo ambayo yamekufa tunaomba Bwana Ukayafufue hata katika huduma Bwana. Yale mambo inakaa ni kama yamekufa, tunaomba Bwana yakaweze kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke Bwana na utusaidie, tunasema ni asante. Kumbuka na wazazi wetu mahali Bwana walipo, kutana na kila hitaji ya mioyo yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante maana ni watumishi wako, wasaidie hata asubuhi ya leo wanapoingia katika nyumba yako, wanaposimama mbele ya watu wako, wape kibali, wape maneno Bwana ya kusema juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Twaomba kwa ajili ya wale tumezaliwa pamoja Bwana, ukazidi na kuwaonekania, kutana na kila hitaji la mioyo yao Bwana, kutana na kila ombi na kila kilio cha moyo wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Bwana kwa umbali umewatoa, asante kwa ajili ya afya juu ya maisha yao, asante hata kwa sababu ya wale tunaoishi karibu na wao Bwana, ninawaombea rehema zako, naomba neema yako Bwana na baraka zako zikawashukie. Asante kwa ajili hata ya wale tunafanya kazi na wao Bwana, ninawaombea wema na utukufu wako, nguvu zako Bwana zikaweze kufanya kazi juu ya maisha yao. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikawaandame kila siku. Wasaidie Bwana kufanya maamuzi inayolingana na mapenzi yako Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye ni mfuasi wa hii platform Bwana, ninamuombea Bwana asubuhi ya leo, ukakutana na kila hitaji, kila ombi na kila kilio cha moyo wake Bwana. Kumbuka yule mama Bwana alisema ya kwamba amefika mwisho. Ninaomba Bwana ukakutane na haja ya moyo wake. Wewe ulisema mahali tunafika mwisho, hapo ndio mwanzo wako Bwana. Wacha ukaonekane na wacha ukatende katika maisha yake, ukaweze kupokea utukufu na sifa, maana ni zako milele na milele. Asante Bwana kwa ajili ya kipindi hiki Bwana, tunakuinua Bwana. Ninaleta mahitaji ya hiki kipindi kwako Bwana, ukazidi Bwana na kuwa mwaminifu kwa ajili ya hii huduma, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, si useme amen. Amen and amen. May God bless you. Mungu awatendee mema, awainue kwa kila jambo. Na unafaa kusema amen pale tumeomba jameni. Comment section si useme amen. Kama unanipata pale sema amen. And may God bless you, may God do you well. Ninawapenda sana, huwa nawaombea na najua ya kwamba Mungu atazidi kuwa wa upande wenu katika jina la Yesu Kristo. And so I wish you the best. Happy Easter Sunday. May God bless you, may God do you well. Asante kwa sababu ya kuungana pamoja nami. Wacha Mungu akazidi na kukuonekania na kukutendea mema. Nafahamika kama Pastor Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri nikiwa nimeokoka. Na huwa tunapatana nawe kila siku ya Sunday asubuhi kama leo 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Na pia tunapatana siku ya Jumanne, that is Tuesday, 8:15 p.m. to 9 p.m. Tunakuwa na wakati wa kusoma neno na wa kuomba na hata wa kuelewa kile ambacho Mungu anafanya juu ya maisha yetu, na kile Mungu angetaka tukaweze kukifanya. Maana ni kusoma maandiko kunafanya tujue mapenzi ya Mungu, na tutazidi kujifunza, tutazidi kufanya katika jina la Yesu Kristo. So may God bless you, may God do you well. Muwe na Sunday nzuri, celebration nzuri. Na vile tumesema hili neno tutalimalizia siku ya Jumanne. Kwa hivyo mahali umenipata, kama umenipata katika hii platform ya TikTok, ya Facebook ama ya YouTube, unitafute tu hiyo siku ya Tuesday, na bila shaka najua tutabarikiwa na Bwana. So shalom, shalom, shalom. Amen.